Karibu tafakari neno hili linalosema Pasaka, au kwa lugha ile ya ndugu zetu wanasema Petha, au Waingereza wanatumia neno hili Passover, au kwa lugha ya Ukristo leo hii wanasema meza ya Bwana. Hiki ni chakula, lakini hii ni kinywaji ambacho wakati fulani umekitumia, wakati fulani umekula nyumbani kwako, lakini inapokuja katika swala la meza ya Bwana kinakuwa tofauti, kinakuwa tofauti kabisa. Na hivyo basi ni lazima nielewe, ni lazima uelewe unaposikia ya kwamba watu wanaenda kanisani na kuna sikukuu ya Pasaka au kuna sherehe ya meza ya Bwana. Yako matukio kadhaa ambayo watu huyafanya ili kukamilisha hiyo Pasaka, lakini kuna mambo ambayo Mungu huyafanya ili kukamilisha hiyo Pasaka. Katika Agano lile la Kale, hili neno pathei au petha ilikuwa inamaanisha kupita. Na niliporudi kuchunguza kwa undani kuhusiana na lugha ya Kiingereza inaposema Passover, ni maneno mawili yaliyoungana. Kuna neno pass na kuna neno over. Neno pass maana yake pita na neno over juu. Kwa hiyo ukiunganisha maana yake pita juu. Na katika sehemu ilipotokea maneno haya na ilipoanzia ni katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 12. Yako maandalizi ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli wayafanye, lakini nataka nizungumzie mambo machache hapa, ukianzia fungu lile la 11 hadi 14, Kutoka 12 fungu la 11 hadi 14. Pale kuna mambo mawili ambayo tunahitaji kuyazungumza. Jambo la kwanza, anapotumia neno hili Passover, anapotumia neno hili pathe au petha, anamaanisha nini? Mungu aliwaambia wana wa Israeli waandae siku maalum kwa ajili ya sherehe hii ambayo kiuhalisia usiku wake ilikuwa ni ukombozi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunapozungumzia habari ya hii Pasaka tunamaanisha ukombozi. Na kulikuwa na vitu ambavyo walipaswa viandae. Waliandaa chakula, waliandaa huyo mwana kondoo alichinjwa, na baada ya kuchinjwa aliwaambia waandae pia na mboga chungu, ni mboga za majani, lakini pia aliwaambia wanapaswa kumula usiku ule, na si kwa kupika kwa maji na kuchanganya au kuwa ni nyama iliyochemshwa. Hapana, waliambiwa ni lazima waiokwe, yani maanake waikaushe au waibanike kwenye moto, na hivyo ilipaswa wale na wasiache chochote, maana kama kingebaki hadi asubuhi kilikuwa hakipaswi kuliwa tena. Na baada ya tukio hili aliwaambia wachukue damu waiweke katika mimo ya milango yao au kwenye sehemu za kwenye milango wapake ile rangi, ile damu. Na hii ilikuwa inamaanisha nini? Ni utanielewa kidogo huko hapo mbele kidogo utakapofika, lakini nachotaka kumaanisha hapa ni kwamba pamoja na hayo yote walipaswa watekeleze agizo tu ambalo Mungu amelisema, na hivyo kutokutekeleza kile alichowaambia wangeenda kinyume na Mungu au ile against and God. Sasa Tunaona namna ambavyo walitekeleza. Lakini achana na hiyo, Mungu aliwaambia, na ndipo sasa hilo neno linakuja hilo la Pasaka, kwamba usiku huu nitapita katika nchi ya Misri, na hivyo nitaangamiza wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama. Lakini angalia neno hili nitapita, halikuishia tu kwamba atapita kwa Misri peke yao. Anasema pia atapita hata kwa wana wa Israeli. Na hawa wana wa Israeli ambao walikuwa kule Goshen ndiko walikoanza kupita kabla ya Misri. Na ndio maana ukisoma ukiendelea hayo masomo, hayo mafungu kuanzia hilo fungu la 11 hadi fungu la 14, kuna hiyo fungu la 12 na fungu la 13. Fungu la 12 anaeleza namna atakavyopita juu ya wana ya kule Misri, lakini fungu lile la 10 na 14, 12, 13 anaeleza namna atakavyopita kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo ndio maana aliwaambia yule mnyama utakayemchinja na hatimaye ile damu waiweke katika miimo ya milango yao, na hatimaye wao watakapokuwa na kula wakae humo ndani na wala sio nje. Kwa nini wasikae nje na wakae kwenye hizo nyumba ambazo ni lazima ziwe na alama ya damu? Hii ni ishara ya kwamba yeye atapita katika nyumba hizo. Na kiuhalisia ni kwamba hukumu ilianza kwa Goshen, hukumu ilianza kwa wana wa Israeli. Na ndio maana alisema wale watakao kaidi maelekezo haya, kitakachotokea Misri ndicho kitakachotokea kwao. Kwa maana kwamba ataanza hukumu kwa Israeli, na watakaookolewa ni wale watakaotii maagizo ambayo Mungu ameyasema. Kwa hiyo alianza kupita, na ukisoma hiyo fungu la 13 anasema ya kwamba nitapita katika nchi yenu, na hivyo nitakapopita, nitakapoiona hiyo damu kwenye milango ya hizo nyumba zenu, maana yake nitapita juu. Na ndio maana limekuja neno hili la Kiingereza la pass over, pita juu. Kwa hiyo anasema yeye atapita juu yao. Kwa lugha nyingine ni kwamba nitawaacha nyinyi adhabu isiwafikie, nitawawekea usalama, sitaharibu. Na baada ya hapo ndipo anaelekea Misri na kule anaenda kuharibu. Sasa sikiliza, utii siku zote kwa maagizo ya Mungu ni bora kuliko kupuuza, kudharau au kuchukulia kawaida tu mambo ya Mungu. Na hivyo ninakushauri na ninakusihi kwa neema ya Mungu, ni vema ukakubali kuwa mtii kwa neno la Mungu. Ni vema ukakubali kumsikiliza Mungu anachosema na ukakiishi hicho, utakuwa salama sana. Katika siku ya leo na katika tafakari hii, ni vyema utazame msalaba. Ni vyema utazame yale ambayo Mungu ameyatenda kwa ajili ya ukombozi wako. Tunapomalizia tafakari hii, njoo utafakari na mimi wimbo huu. Kutazama pale juu ya msalaba wake Yesu, aliteswa tupate ishi, sisi tulio wa dhambi. Ninapoku Pasaka leo nakumbuka mateso yake, aliteswa nipate ishi, mimi niliye mdhambi. Ushiriki Pasaka leo ukumbuke mateso yake, aliteswa upate ishi, wewe uliye mdhambi, kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti. Mungu wetu anataka tutazame Kalvari ili tuweze kuishi. Jenga ushirika leo na Mungu wako. Jenga ushirika leo na maelekezo ambayo Mungu anakupatia. Bwana akubariki. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa maneno haya machache ambayo kwa kweli kwetu ingekuwa ni hatari kama tusingesikiliza maagizo yako. Hata kwa wana wa Israeli ingekuwa ni hatari kama wasingesikiliza maelekezo yako. Ndivyo wakati fulani kwa kweli, kwa kuacha kusikiliza mausia yako na maelekezo yako, tunajikuta tumeenda mbali na upendo wako. Tusaidie tunapotafakari haya, lakini msaidie msikilizaji, msaidie mtazamaji atakaposikiliza, atakapotazama ujumbe huu, Bwana ukamfanye kuwa karibu na wewe. Bwana ukamfanye aanze upya, achunguze, aone namna gani ambavyo anapaswa kusikiliza sauti yako, hata pale ambapo itakapotokea, huenda ni kwake au kwa kanisa lake, atakaposikia kuna huduma za meza ya Bwana. Kabla ya kushiriki hizi katika mazoea, kabla ya kushiriki huduma za Bwana katika kuichukulia jambo hili kuwa ni la kawaida, aanze kufanya uchunguzi, aanze kujitathmini, achunguze mapito ya kwanza, achunguze wana wa Israeli waliambiwa nini, achunguze aone namna ambavyo ilikuwa hatari kwao kwa kutokuweka ile damu kwenye milango. Msaidie, msaidie na mimi katika jina la Yesu. Amina.